Familia ya Diamond Platnumz ndio hiyo hapo inaingia, lakini pia tunaona Barnaba, Mama Dangote, tunaona familia nzima ya Diamond Platnumz, Esma Platnumz wanaingia leo kutokea nchini Marekani.
Kabisa bwana, pole na safari ndugu yangu.
Sio poa sana, inakuwaje?
Okay, fresh kabisa.
Mambo ni vipi?
Sana. Bwana tumeona by the way ulikuwa South Africa na mambo yalikuwa ni mengi.
Ndio.
Ulikuwa kwenye birthday ya Tiffah, lakini ukiachana masuala ya birthday kulikuwa kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Tupe experience ya kuwa South Africa, umejifunza nini? Nini ambacho kilimpeleka Mopao South Africa apart na birthday ya Tiffah?
Mambo ni mengi kiukweli, kama unavyoona vitu havikuwa ni vidogo, lakini tulienda kwa sababu mbili. Kwanza tumeweka music video. Kuhusu video ni ya nane na nane utajua tarehe 16, lakini pia mimi nimekuwa signed na Zik Media, one of the best big distribution ambao pia makazi yake makuu au makao makuu yako South Africa, Johannesburg.
Okay. Wow. Hongera sana.
Kwa hiyo ilienda pia kuenda kuweka vitu sawa kidogo, lakini pia kubaya some shopping na vitu hapa na pale, lakini pia kuna vitu vingine nadhani kibiashara zaidi ambavyo nimeenda kuvisort out.
Okay. Okay.
Yes.
Tuliona pia umepata nafasi ya kukutanishwa na Focalist.
Yes, for sure.
Kuna chochote ambacho kinaweza kikaja kati ya Barnaba na Focalist, especially kwenye Love Sound Different album?
First of all, kwanza shout out to Maji, Platinum, Chibudi Dangote, Chibudi mtu kazi kazi kazi, si ndio? Shout out to Chibu kwa sababu pia nilienda pale, lakini mwenyeji wangu alikuwa ni Nasibu. Nasibu ndo alikuwa mwenyeji wangu, sisi tulikuwa pale, Ziki alikuwa ni familia yangu ambao wamenipokea na wamenipeleka pale. But the good thing is Nasibu alikuwa pale na kulikuwa kuna birthday ya Tiffah, na mimi pia nimesherehekea siku moja tumeshana na Tiffah ya birthday yangu.
Wow, yeah.
Mimi tarehe 8, tarehe 7. So Nasibu alitujoin tukaenda mpaka kwa Zari pale say tukafurahi vizuri, keki ikakatwa pale. Lakini pia kitu kizuri zaidi ambacho nimeweza ku experience, kuna mambo mengi tuko tofauti kidogo, lakini pia ndo naendelea ku learn. Kuhusu Focalist, nilikuwa pale nyumbani kwa Diamond, mama alikuwa pale, mama Dangote, kina Esma, ubwabwa kama wote. Kwa kulikuwa kuna mambo mazuri, lakini Focalist alikuwa na miadi na Nasib kuja kuonana, na alikuwa ametoka kwenye show Lubumbashi, akamwambia Nasib kwamba hana muda, atasafiri kwenda Canada. Kwa amekuja pale kumsalimia na he must be there. Na mimi nikawa niko pale tunamaliza malizia wimbo wetu. Basi Nasib akaniambia, bwana usiondoke, njoo akamtambulisha kwa Focalist, bwana Focalist meet my brother huyu Barnaba. He started the music before me, kama uliona ile clip. It's a gifted, sio watu wote wanaweza kukwambia hivyo, kukupa awareness. Kwa shout out to Maji Diamond Platnumz. I received the bless, na kwangu ni furaha kubwa kuona one of the big mentor umbrella Kitanzania anaweza kupambania watu wengine. Kwa mimi sikuwa mwenyeji wa Focalist, lakini Nasibu alinisogeza kwa Focalist. And then tukaanza kulink pale mawili matatu. Kuhusu mengine, let's see, maybe there is something it's happened later on. I'm not really sure.
Tarehe 16 mwezi wa 8 kilele pale Mlimani City na patachimbika kwa sababu mambo ni mengi, watu ni wengi.
Patachimbika. Au uongo mama sex, patachimbika.
Oh, by the way, mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani? Kwa sababu tunaona bado ulikuwa na ruti za South Africa, kuna vitu kama vile ulikuwa unaendelea kuvikamilisha na vitu kama hivyo.
Sure.
Mpaka sasa hivi album ambayo tunatamani sasa kwenda kusikiliza siku ya tarehe 16 imefikia kwa asilimia ngapi kukamilika?
Mambo ni mazuri kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu and everything's gonna be awesome. Album iko na tuseme ni 100% kiukweli.
Oh.
Na tuko kwenye maandalizi ya show kama umeona, na shout out to my team, pia Wasafi Media kama partner wangu na the whole media station ambao mmeendelea kunisupport. Maandalizi ni mazuri sana kiukweli, nisio muongo. On different angles, kwenye kila kipengele cha mtu aliyepewa jukumu lake amefanya. From the decor, arrangement ya show, maandalizi, mapokezi atakavyokuwa, red carpet. Kiukweli, to be honest, nataka niwaambie watu, sidhani kama kuna show kubwa on this week au on this month kama hii. Sijui kama kuna hiyo kitu. Tuna celebrate miaka 10 na Barnaba, tunasema LSD Love Sounds Different, it's gonna be lit kwa sababu kila kitu kiko sort. Kama ulivyosikia meza ni milioni 1, regular kawaida ni 100,000, lakini pia viongozi wa kutosha, wasanii ni wengi. Kuna A-list kubwa sana pale, kiongozi pia na Mopao mwenyewe, mwanangu Platinum, wasanii walioshiriki kwenye album. Watu mpaka sasa hivi hawajajua A-list ya track list ya album kuna nani na nani, ujue. Kuna watu watashangaa sana, mambo ni mengi sana. Kuna vitu vingi vya kushtua pale. Mtashtuka sana.
Yeah.
Okay, sawa. Barnaba, umeweka alama kwenye muziki wa Bongo Flava na heshima yako ni kubwa sana.
Nashukuru.
Na video ya juzi ambayo ilikuwa wewe Diamond pamoja na Focalistic ilitengeneza attention, wakasema kwamba Diamond anajitahidi kupush kukutambulisha kama vile ambavyo umesema hapo, umemshukuru pia. Lakini comment ya kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia kiwa vice president wa WCB, kidogo ilikuwa watu wakaona kama amekudisrespect baada ya kusema kwamba baadaye wanasemaga wamenyonywa, huyo wao mwisho kusaidiwa. Nataka nifahamu wewe uliipokeaje kama brother, na ukizingatia Diamond anakuheshimu sana, kuona comment ya Romy Jones ile, wewe ulitafsiri vipi kwa upande wako?
Hata kwanza mimi wote ni familia yangu. Romy Johnson mshikaji wangu, tunataniana sana. Watu wengi tunataniana. Even Nasibu wetu tunataniana sana. Mimi ni mtu ambaye kikweli sina tabaka na mtu yote. Na mimi hata Nasibu hajawahi kunituma nisiongee na mtu yote. Na hata wasanii wengine ambao nimewahi kufanya nao kazi hawajawahi kunituma nisiongee na Nasibu. So and kitu ambacho nazingatia in my life when I've been in the game, the best thing is permanent relationship communication. You can be the best without permission za watu. Yani huwezi kuwa mtu bila kuongozwa na watu. Kwa hiyo maybe Romy Jones alichokiongea pia nakiheshimu sana. Huenda ana hisia zake ambazo kimsingi kama mwanadamu anastahili kuumia kwa sababu ile ni ndugu yake kweli. Na they know how far wametoka na mambo mengi yanayoendelea, ups and down, ni vitu vya kawaida. Lakini pia namuelewa Nasibu kwa roho yake nzuri alionayo na namna ambavyo ameamua kusaidia watu. Cha pili pia watu wasichanganye. Barnaba hajasainiwa Wasafi. Barnaba ameingia partner na media Wasafi kuhakikisha jambo hili la kusherehekea miaka yake 18 na albamu yake limefanikiwa. Lakini ukiachana hivyo, Diamond nawasiliana naye kwa sura mbili. Sura ya kwanza ni msanii mwenzangu, rafiki yangu. Sura ya pili ni bosi wangu kwa sababu yeye ni mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media Limited kama unavyojua. Kwa tukiongea tunaongea kwenye sura mbili, as a brother, mshikaji wangu, rafiki, msanii mwenzangu, lakini as a second pia kwa sasa hivi ni bosi wangu kwa sababu nimepeleka jambo langu pale kama media partner ni Wasafi, na yeye ni one of the best partner aliyeshape hii show mpaka kufikia hapo unaona. Mimi nilienda na idea nikamwambia mzee, nataka kufanya hivi na hivi, nahitaji Wasafi Media kama partner, na wewe ni mzee wangu ambaye tunaongea lugha moja. You got very good media sasa hivi na una strategic nzuri. We coming outside, people that listen the whole country. Kiukweli kwa tunafanyaje? Yeye akaniambia bwana tufanye hivi na hivi. Nilienda na wazo dogo, akalishape kwenye ukubwa, sikiza, tutafanya hivi Mopao, tutatoka hapa tutakwenda hapa. Kwa kikweli shout out to Diamond kikweli. Kwa hiyo kuhusu mambo yaliyoendelea hayo, unajua mimi sio mtu ambaye naumizwaga na crushing. Na I've been in the game, tuna celebrate miaka 18. There is so many things huko behind ambavyo vimewahi kutokea. Binafsi naheshimu alichokiongea Romy Jones. Nafahamu ukweli wa uzuri wa roho ya Diamond pia ambavyo ameamua kusaidia, na namuelewa Romy Jones namna gani amewasilisha. But kwangu haijanitatiza, haijanichukiza kwa sababu najua aweza, mimi sijawahi kuwa under Wasafi. Nimetokea THT, nimelelewa THT, nimekuwa kufika hapa. Nilifanya some stuff pia nikiwa mwenyewe, na kwa sasa nimeamua kuungwa mkono, kushika mkono na Nasib ni one of the partner ambao wameni support sana kufika hapa. Hata unavyoona mishemishe zingine zinaenda, kuna mambo mengi nitaongea tarehe 16 pale, people they don't know, na kuna mazuri mengi wanahitaji kujua. Tunaishi kwenye ulimwengu wa maneno mengi sana kuliko tafsiri ya vitu vya karibu zaidi. Ni sasa sana mtu anaweza akakuzungumzia wewe anavyokujua kuliko wewe unavyojua na familia yako inavyokujua. Ni vitu vya kawaida.
Sawa Barnaba. Umesema kwamba Diamond ulimpelekea wazo dogo akalifanya limekuwa kubwa.
Yes.
Tumeona jinsi ambavyo amekubrand, yani within a few days unaona kabisa kuna tofauti upo wa Barnaba wa mwanzoni na Barnaba wa sasa. Haijakushawishi kwamba bwana sasa siniingie kabisa mazima WCB hapa, maana inaonekana biashara yangu itakuwa iko vizuri sana? Lakini pia la pili hapo hapo, Diamond ana lebo yake na wewe pia kuna High Table Sound pale una vijana wako, si ndio? Changamoto ambazo amezipitia Diamond Platnumz pengine zinaweza zikavunja moyo baadhi ya watu ambao wanategemea kushika mikono watu wengine kwa kile ambacho tunakiona kwenye mitandao. Kama una roho nyepesi, umeshare na Diamond yupo katika moment ambayo hata kaka yake alivyoelezea ni wazi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, pengine kaona mdogo wake anakiface this time, si ndio? Nataka ni kwa wewe comment yako, lakini pia unajifunza nini kwa kile jinsi ambavyo Diamond Platnumz ana handle hizi lawama zote ambazo anazipitia kwenye game?
Yeah, kuna level ukishakuwa watu wote tunatakiwa tu agree. Yani mimi na wewe tunaongea hapa sasa hivi, mic ziko nyingi, you guys I love very much, nawapenda sana. Tunaongea hapa vizuri, mimi nikiwa kama artist. Ikatokea nikabadilishwa lisani moja tu nikawa president wa hii nchi. Kumradhi kwa nitakachosema, hata kwa namna hiyo ambayo tumesogeleana itakuwa ni tofauti. Sio mimi, lakini mazingira hata ni lazima. Kwa hiyo hata mimi naheshimu level ambayo Diamond amefika. And I'm really proud to kuwa na mtu kama Diamond Tanzania. Na hata Diamond mambo anayopitia inawezekana ni mengi makubwa kuliko hata tunavyochukulia.
Ana radio, ana TV, at the same time ni artist, hapo hapo mkurugenzi wa wasanii, hujatulia hapo tena na mabiashara kanaendelea huku, mara chopa, mara kuna jeti zinatakiwa zije, mara kuna, yani ana mavitu mengi sana. Nimekaa naye, nimepata bahati ya kukaa naye karibuni kwa muda mfupi kidogo, lakini the guy is a magical busy man. Yani he's busy man, yani kikweli yuko busy. Kwa hiyo naheshimu hata muda wake mdogo ambao ameutoa kuamua kunisupport. Kwangu ni kitu kikubwa sana. Na sio yeye tu, hata mtu yoyote ambaye ameamua kunisupport. Even hata kama kuna mtu mwingine ambaye kusupport kwa muda mdogo. Hata nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu kuja hapa saa 9 usiku. Unafikiri hizi media zote zimekaa hapa? Saa 9 tunaenda sasa hivi. Watu washakamata vitanda wamelala. Lakini why you guys mko hapa? Kwa sababu mnaheshimu kile ambacho mnaamini Barnaba anacho, na mimi ndivyo naheshimu ukubwa vitu na mentality ambavyo mnawasilisha kwangu. Kwa hiyo nadhani ukishakuwa kwenye level fulani hata kauli zinahitajika kuwa za umakini sana kwenye kuzungumza. Kwa hiyo Diamond ana roho nzuri sana. Kwa mimi ambavyo nimekaa naye na namjua, sio leo kwa sababu nimekaa naye sasa, namfahamu muda mrefu sana. Na watu wasichokijua mimi na Diamond ni marafiki muda mrefu. Nilishawahi kusema haimaanishi tuonekane sana tuna roll Instagram ndo tujulikane tuna bang sana, si ndo marafiki sana. Kuna watu mimi ni marafiki zangu such a very deep na hatuonekani Instagram na wala hawajanifollow, sijawafollow. Kwa hiyo it doesn't really make sense kwamba tukionekana on public outside kwamba ndio mimi na wewe tunajuana sana. It doesn't really make sense. Mimi na Diamond ni marafiki, tunataniana. Naheshimu sana heshima ya Diamond kwenye kunisupport hata kama ameshiriki kwa nafasi ya 10% Kwangu ni kubwa sana. Na naheshimu ukubwa wa Naseeb jinsi ulivyo. Na naheshimu ukubwa wa mtu yoyote ule na mtu mwingine yoyote ambaye amesupport na ameshiriki kwenye hili jambo langu. Kwa hiyo tafsiri ya kuwa mimi upande huu kwa sasa haimaanishi kwamba ninadharau upande wote au hapana. It's a business you guys. Sasa kuna muda tusaidiane biashara. It's a win-win situations. Unafanya ufaidike, nafanya nifaidike. Kwa hiyo mimi watu wote mmekuja hapa kunisupport. Everybody they are loving Barnaba so much. Everybody knows Barnaba. Mimi naheshimu kila mtu kwa sababu kukua hapa sijakuwa mimi, nimekuwa kwa sababu kuna watu wananisupport. Kwa hiyo naheshimu kila mtu, natambua nafasi ya Diamond kunisupport. Hata kutenga muda wake dakika 2 tu kuniambia Barnaba pita hapa, pita hapa. Hiyo ni thamani. Mimi ni mkubwa sana kimziki, lakini kibiashara huenda nahitaji vitu vingi kulearn kutoka kwake. Na ndivyo sasa ninavyojifunza na nachukua biashara na madini mengi kutoka kwake.
Hiyo WCB hujatujibu ya kusema.
Kuhusu WCB usisahau Barnaba ni one of the mentor ambaye mimi imagine nasherehekea miaka 18. I think I'm fine kwenye position na nitakwambia kuna siri moja kwenye maisha. Saa zingine tujifunze kuridhika na vitu tulivyo navyo. You don't need to compromise maisha ukataka mambo mengine makubwa zaidi. Nadhani kuna vijana wengi wanahitaji nafasi ya kwenda WCB kuliko Barnaba ambaye nitaanza kugombania WCB leo. Sijui kama nimejibu vizuri. Yaani kwa level niliyofika nadhani mimi natakiwa kuisaidia labda WCB au mimi na WCB tukasaidiana kuangalia namna gani tunaweza kuchukua vijana kuendelea kuwapa nafasi na kumbembeleza Bwana Romy Jons asiendelee kukasirika, tufungue milango. Sio mimi kwanza kuiangalia nafasi ya WCB. Nadhani mimi nimefika kwenye sehemu kuangalia namna gani tunaweza mimi na WCB tukaangalia vijana tukaendelea kuwapa njia. Lakini WCB ni one of the best studio record label Tanzania na Afrika. Mimi pia naitazama kama label ambayo ninajifunza na mimi siku nyingine nije na label yangu kama Wasafi kiukweli.